Wachambuzi, wanaharakati na waandishi wa habari katika kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini wanasema matumaini makubwa yaliyokuwepo kutokana na mapinduzi yaliyoongozwa na vijana kuanzia Tunisia kupitia Misri hadi Libya, Yemen na hatimaye Syria ya kupigania mageuzi ya kijamii, uhuru wa kisiasa na kujieleza yalitoweka muda mfupi tu baada ya kuanza. Mapinduzi katika nchi hizo yalifanikiwa kuwaondosha viongozi wa muda mrefu wa nchi hizo, lakini ni Tunisia pekee kuna ishara za mafanikio ambako utawala wa kidemokrasia umeanza kuota mzizi. Arshid Abdi Mohardam, profesa katika chuo cha London cha taaluma ya Afrika na Mashariki ya Kati SOAS, akizungumza na shirika la habari la AFP, anasema wananchi wa kanda ya Mashariki ya Kati wameweka kipimo kipya cha kisiasa ambapo katika baadhi ya nchi hawakufanikiwa. Hata hivyo, baadhi kuna matumaini makubwa kama vile Tunisia.
I think in Tunisia, the Arab Spring and its repercussions was successful in that it created an institutional setup and a state that is democratically accountable to the people.
Nchini Tunisia, mapinduzi ya Arab Spring yalileta mafanikio kwa vile yameweza kubuni taasisi za utawala na taifa ambalo linafuata misingi ya kidemokrasia na kuwajibika kwa raia wake. Lakini hakuna mageuzi upande wa kiuchumi na jamii yaliyofanikiwa hadi sasa.
And we don't hear enough about
Katika kipindi cha miaka 10 Watunisia wameidhinisha na kupitisha katiba mpya na kuwepo na uchaguzi wa rais mara mbili na kumchagua mwanasiasa asiyejulikana Kais Saied mwaka jana kwa kutoridhika na vyama vya kisiasa, pamoja na mara mbili kuchagua bunge ambao hivi sasa wamegawika zaidi kuliko ilivyokuwa miaka 10 iliyopita.
نحب نقدم لك الحكومة المتوفقة وفقها رفيقة الشعب.
Na hii leo ni Watunisia wachache wanaosherekea siku hii ya leo kulingana na vyombo vya habari. Na hii ni kwa sababu hali ya uchumi na kijamii haijabadilika kamwe nchini humo, na janga la COVID-19 wataalamu wanasema limezidisha maisha kuwa magumu. Hata hivyo, maisha yao ni bora kuliko ilivyo katika mataifa jirani yaliyoshuhudia mapinduzi kuanzia Libya, Misri, Yemen na Syria. Nchini Libya, baada ya miaka 10 ya mapigano tangu kupinduliwa kwa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi kutokana na msaada wa ushirika wa NATO, wajumbe wa pande zote mbili wamefikia makubaliano hivi karibuni ya kuunda serikali. Wajumbe wa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa mjini Tripoli imefikia makubaliano na wale wa serikali ya mashariki inayoungwa mkono na jenerali aliyeasi Khalifa Haftar. Ahmed Kadaf Aldam, binamu na aliyekuwa mshauri wa karibu wa Muammar Gaddafi anayeishi Cairo, ameiambia AFP kwamba haamini kulikuwepo na mapinduzi ya kweli ya wananchi.
الذي يحدث منذ 10 سنوات من دمار.
Yale ambayo yamekuwa yakitokea mnamo miaka 10 iliyopita, uharibifu wa mali, mauaji, watu kukoseshwa makazi na ugaidi pamoja na uhamiaji haramu ni jibu la wazi kwamba hapakuwepo na mapinduzi ya Arab Spring. Kilichokuwapo ni shambulizi la NATO la kumuua Muammar Gaddafi.
Nchini Yemen ambako kiongozi wa muda mrefu Ali Saleh ambaye pia aliondolewa kwa maandamano na malalamiko ya wananchi, mapigano ya ngali yanaendelea na taifa hilo limetajwa kuwa ni janga kubwa la binadamu kuwahi kutokea na shirika la hisani la IRC wiki hii. Ingawa Misri vijana walifanikiwa kumwondoa Hosni Mubarak, lakini jeshi halijakubali mabadiliko ya kidemokrasia yaliyopatikana. Mohamed Lotfi, mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya haki na uhuru wa wananchi nchini Misri ECRF, anasema serikali ya Misri inafanya kila iwezalo kutokomeza ndoto ya mapinduzi ya Januari 25.
So 10 years on, with what you call in French le recul, you can see that the hopes
Miaka 10 baadaye tumerudi nyuma, ingawa tungali tunaona matumaini miongoni mwa vijana, lakini serikali inafanya kila njia kukandamiza watu kwa kukiuka haki za binadamu, kutostahimilia ukosoaji wa mtu yeyote.
are still there within the younger generation and a generation that was little kids, I would say.
Ingawa ndoto ya kubadili ukurasa katika nchi za Kiarabu iliyojitokeza miaka 10 iliyopita imetoweka kwa sehemu fulani, lakini matumaini yanaonekana yangali yapo, kwani kufuatia mapinduzi ya Algeria na Sudan yaliyofanyika karibu miaka 8 baada ya mapinduzi ya awali, kuna ishara mabadiliko yanaweza kupatikana na kuna watu wenye matumaini na ndoto ya kuleta mabadiliko katika nchi za Kiarabu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.